Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Kristo ni mwisho wa laana. Kwa nini? Twende Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kubeba kwa Yesu msalaba kwenda mpaka pale Goligota, yeye alikuwa anatukomboa katika laana, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Unaona mahali pale wakapiga kura kati ya Yesu na Baraba. Ukisoma vizuri habari ya mbuzi wa Azazeli, ile mambo ya Walawi sura ya 16, Biblia inaeleza yule mtu aliyekuwa na dhambi, wakati anakwenda kwa kuhani, ilibidi haje na mbuzi wawili. Mbuzi wa kwanza alichinjwa, mbuzi wa kwanza alichinjwa, na mbuzi wa pili aliachwa hai. Yule aliyemleta alimwegemea yule mbuzi aliye hai, huku akimwagiwa damu iliyotoka katika yule mbuzi wa kwanza kwa hisopo, ikiwa ni maana kwamba huyu anatakaswa kwa damu aliyoitoa, damu ya yule mbuzi, anamwegamia yule mbuzi wa aliye hai, huku kuhani akiwa anamwombea rehema na msamaha. Baada ya hapo, yule mbuzi aliyeangukiwa kula anaitwa mbuzi wa Azazeli ama msingiziwa, anabebwa na mtu mmoja, anamtoa ndani ya malango ya Yerusalemu, anampeleka jangwani, anamuacha, anatokomea. Wayahudi walikuwa wanaamini kwamba dhambi zao zimeondoka na yule mbuzi aliyeachwa hai. Kwa hapa unaliona tukio, wanaletwa watu wawili, Yesu na Baraba. Baraba alikuwa ni mnyang'anyi, Baraba alikuwa ni mwizi, Baraba alikuwa ni muuaji. Watu wakapiga kura, watu wakapiga kura, kura ikamwangukia Yesu. Sasa yeye akafanyika sasa mbuzi wa Azazeli. Lakini hapo namuona Yesu sasa anabeba msalaba. Kubeba msalaba kwetu sisi, amebeba dhambi zetu, amebeba magonjwa yetu, amebeba laana zetu, sawasawa na Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5 anabeba. Wakambebesha Yesu msalaba. Wao waliona anambebesha mti, lakini mti huu Yesu hanaubeba si mti kama mti, bali anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Ni mti ule ule aliyomuonyesha Musa, akaweka kwenye maji, kwenye kisima cha Mara, maji yakawa matamu. Yesu anatoka sasa ndani ya mji Yerusalemu, anapita Via Dolorosa, anakwenda mpaka Golgotha, amebeba msalaba wake. Anafika nje ya malango sasa, pale kwenye bustani ya Yusufu, anasulubiwa. Halo. Maana yake damu lazima imwagike. Pasipo damu ya Yesu hakuna ondoleo. Damu yake ilipokwisha kumwagika, maana yake akafanyika sadaka ya upatanisho. Maana yake akafanyika sadaka ya upatanisho. Mimi na wewe kupitia damu ya Yesu Kristo tumepatanishwa na Mungu. Kwa hakuna ukombozi ambao unaweza kaupata nje ya damu ya Yesu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Biblia inasema watu hawa wanaimba wimbo mpya wakisema, Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Wewe uliyechinjwa, Yesu ukamnulia watu wa kila kabila, kwa damu yako ukamnulia watu wa kila kabila, wa kila lugha, Wa kila jamaa, ukawanunua na kuwafanya kuwa wana wa ufalme wao, wana wa ufalme wako. Nao wanamiliki, nao wanatawala, nao wanamiliki, nao wanatawala juu ya nchi. Mpe Bwana makofi. Kwa tendo la Yesu kwenda msalabani linakupa mamlaka wewe Mkristo kuto kuendelea kumilikiwa na mizimu, kumilikiwa na majini, kwa sababu ile hati ya mashtaka, ile hati ya kumilikiwa, Yesu analipa gharama ili wewe ukombolewe. Makofi ya shangwe na vigelegele.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi.